يقول رحمه الله تعالى: ومن الأسرى الوليد بن الوليد. Na miongoni mwa mateka ni Al-Walid ibn al-Walid ibn al-Mughira ibn Abdullah al-Makhzumi. Huyu na Khalid ibn al-Walid ni ndugu, kwa yeye na ndugu zake wengine, kwa sababu Al-Walid ibn al-Mughira bin Abdullah al-Makhzumi alikuwa na watoto wengi, ankana dha mali wa banin. Kwa hiyo Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa na watoto wengi na alikuwa na mali. Miongoni mwa watoto wake ni huyu Al-Walid, aitwa Al-Walid ibn al-Walid, na mwingine ni Khalid ibn al-Walid na Hisham ibn al-Walid ibn al-Mughira ibn Abdullah al-Makhzumi, katika Bani Makhzum. Al-Walid ibn al-Mughira ni ammi yake Abu Jahl, Amr bin Hisham al-Makhzumi. Abu Jahl huyu ni ammi yake, yani Al-Walid ibn al-Mughira ni ammi yake, kwa hiyo huyu atakuwa ni mtoto wa ammi yake. Pia katika waliotekwa katika vita vya Badri kwa upande wa washirikina alikuwa ni huyu Al-Walid ibn al-Walid ibn al-Mughira. Iftakkahu akhawahu, walimkamata ghafla ndugu zake, yani walimnyakua. Iftakkahu, walimnyakua, walimkamata ghafla akhawahu, ndugu zake ambao ni nani? Khalid wa Hisham, ndugu zake hawa Khalid na Hisham, wote hao Banu al-Walid ibn al-Mughira. Falamma iftudiya, wakati alipokombolewa, warajaa ila Makkata aslam, na akarudi Makka, alisilimu alipokombolewa. Alafu aliporudi zake Makka, alipofika Makka tu akasilimu. Faqila la, akaulizwa yeye. Faqila lahu, akaulizwa, yani akaambiwa yeye, kwa maana akaulizwa, halla aslamta qabla alfidai, kwa nini usingesilimu wewe kabla ya kukombolewa? Usingesilimu kule kule Madina wakati umetekwa, kabla wewe hujakombolewa. Halla aslamta qabla alfidai, kwa nini usingesilimu wewe kabla ya kukombolewa? Faqal, akasema, khiftu an yauddu islami khawfa, nimechelea, nimeogopea kuhesabiwa kusilimu kwangu, wao kuhesabu kule kusilimu kwangu ni kwa ajili ya kuogopa. Ningesilimu wakati ule ningeona au jamaa ameogopa kwa pengine labda atafanywa mateka au atauawa au kadha, ndio maana akasilimu. Sasa wangehesabu Uislamu wangu kwa aina hiyo, mimi sikutaka hivyo. Walamma arada alhijra, na wakati alipotaka kuhama kufanya hijra, yani kugura kutoka Makka kwenda Madina, manaahu akhawahu, walimzuia yeye ndugu zake. Fafarra ila nabii sallallahu alaihi wasallama fi umrati alqada'i, akakimbia kwa mtume sallallahu alaihi wasallama katika umra ya alqada. Wa min al-asra As-Sa'ib ibn Yazid, na miongoni mwa mateka ni As-Sa'ib ibn Yazid. Wa kana sahiba ar-raya fi tilka al-harbi, na alikuwa ni mshika bendera katika vita hivyo. Wa kana sahiba ar-rayati fi tilka al-harbi, na alikuwa ni mshika bendera katika vita hivyo. Fadda nafsahu, aliikomboa nafsi yake, yeye alijitolea fidia yeye mwenyewe. Wa huwa al-jaddu al-khamis lil-imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, naye ni babu watano wa al-imam Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, babu yake watano. Wa minhum Wahb ibn Umair al-Jumahi, na miongoni mwa hao mateka ni Wahb ibn Umair al-Jumahi. Kana abuhu Umair shaytanan min shayatin Quraish, alikuwa baba yake huyu Umair, huyu Wahb baba yake anaitwa Umair, baba yake Umair alikuwa ni shaytan katika mashayatini wa Kiquraish. Kathira al-adha li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Mwingi wa udhia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jalasa yawman ba'da intihai hadhihi alharb, alikaa siku moja baada ya kuisha vita hivi. Hapa amemtaja, amemnasibisha As-Saib huyu kwa babu yake, lakini jina lake ni As-Saib ibn Ubaid ibn Abd Yazid ibn Hashim ibn Abd al-Muttalib ibn Manaf. Ndiye babu yake al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, Muhammad bin Idris ibn al-Abbas. Sawa. As-Sa'ib bin Yazid ibn Ubaid ibn Abd Yazid, As-Sa'ib ibn Ubaid ibn Abd Yazid ibn Hashim ibn Abd al-Muttalib. طيب, tuendelee na huyu Wahb ibn Umair. Sasa Umair al-Jumahi alikuwa ni mwingi wa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikaa siku moja baada ya kuisha vita hivi pamoja na Safwan, maa Safwan ibn Umayyah, pamoja na Safwan ibn Umayya, yatadhakarani musaba Badri, wanakumbushana mambo yaliyopatikana Badri. Yatadhakarani, wanakumbushana musaba Badri, mambo yaliyosibu Badri, kulitokea hivi, kulitokea hivi. Faqala Umair, akasema Umair al-Jumahi, wallahi laula daynun alayya, anasema naapa kwa Allah, lau si lile deni lililoko juu yangu, lau si deni lililoko juu yangu, laisa indi qada'uhu, sina mimi sina mbele zangu mimi, sina mimi cha kulilipa hilo deni. Wa iyalun, na lau si watoto, akhsha alayhim alfaqra ba'di, ninaoogopea ufakiri baada yangu. Kama si watoto wangu ambao naogopea kwamba watakuwa ni mafukara baada ya kuondoka mimi. Kuntu ati Muhammadan fa aqtuluhu, ningelikuwa ninamwendea Muhammad nimuue. Tukiishia kama habari kutoka hapa hapo, lakini tukianza huko laula itakuwa fa aqtulahu. Sawa, tuunganishe wapi? Fa aqtulahu au kuntu ati Muhammadan fa aqtuluhu, ningelikuwa ni mwenye kumwendea Muhammad na kumuua yeye, kisha nimuue yeye. Fa inna ibni asirun fi aydihim, kwa sababu hakika mtoto wangu ni teka katika mikono yao, wamemteka mtoto wangu Wahab. Faqala Safwan, kuna Safwan na Safwanun, sawa. Kwa nini ile Qur'ani imekuja kwa tanwini? Mahali gani aliposemaje? Na famathaluhu kamathali Safwanin, kamathali Safwanin alayhi turab. Kuna tanwini pale Safwanin, kwa nini? Lakini hapa tutasema faqala Safwanu ma Safwana, kwa nini tuseme ma Safwani? Naam, inataja kwenye Qur'an sio ismu alam. Kwa hiyo ni munsarif ile. Kwa nini munsarif? Kwa sababu sio ismu alam, na sisi ili ismu ni mamnu' min as-sarf, kama hapa ma Safwana, kwa sababu ni lilalamiyati wa ziyadati al-alif wan nun. Lakini ile kamathali Safwanin ile ni nakira tu, sio alam, na ndio maana ni munsarif. وجمع تكسير كفرد يعرب بالحركات وبفتح يجب خفضهما من كل ما لا ينصرف. هذا منصرف غير منصرف، هذا منصرف كمثل صفوان. Sawa. Kwa hiyo akasema Safwan, dainuka alayya, deni lako litakuwa juu yangu. Si unaogopa deni? Mimi nitakulipia deni yako, deni lako. Wa iyaluka ma'a iyali, na watoto wako watakuwa pamoja na watoto wangu, mimi nitawalea watoto wako. Akumuuliza sana na mama yao, Angalia watoto bwana. Fa akhadha Umair sayfahu, Umair akachukua upanga wake, akachukua Umair upanga wake, washahadhahu, na akaunoa. Shahadha kwa maana akanoa ule upanga, washahadhahu, na akaunoa, wasammahu, na akautia sumu, akaunoa vizuri afu akauweka kwenye sumu. Wantalaqa hatta qadima almadina, akaondoka au akaenda mpaka akafika Madina. Fabainama Umar ma'a nafarin min almuslimin, wakati alipokuwa Umar radhiallahu anhu pamoja na kundi katika Waislamu. Fabainama Umar radhiallahu anhu, wakati alipokuwa Umar radhiallahu anhu ma'a nafarin min almuslimin, yuko pamoja na kundi katika Waislamu. Idh nadhara ila Umair, ghafla akamtazama akamuona Umair, anakuja Umair mutawashihan saifahu, hali yakuwa ni mwenye kuupachika upanga wake, au hali yakuwa ni mwenye kuuchomoa upanga wake. Tawashuh ni kuivaa hapo kama katika sehemu ya mbele, ameshauvaa upanga wake vizuri, ishara ya shari. Faqal hadha alkalbu aduwwun lillah, Umar akasema huyu mbwa huyu ni adui wa Allah. Hadha alkalb aduwwun lillah, huyu mbwa huyu ni adui wa Allah. Ma jaa illa bisharrin, hakuja hapa ila kwa shari. Huyu katoka Makka amekuja hapa, huyu atakuwa amekuja kwa jambo la shari. Thumma qala linnabii sallallahu alaihi wasallam hadha aduwwu llahi Umair qad jaa mutawashihan saifa, huyu adui wa Allah Umair amekuja hali ya kuwa ni mwenye kuuchomoa upanga wake. Kwa mutawashih, mwenye kuuchomoa au mwenye kuupachika ule upanga wake katika ameuvaa kama wishah. Faqala adkhilhu alayya, sababu Mtume صلى الله عليه wasallam alikuwa ni shujaa na wala haogopi, akasema muingizeni kwangu. Faqala adkhilhu alayya, akasema muingizeni kwangu. Fa akhadha Umar radiyallahu anhu bihamaili sayfihi wa adkhala, akaichukua Umar ile mizigo ya upanga wake na akamuingiza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma raahu alayhi salatu wassalam qala atliqhu ya Umar. Alipomuona yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati alipomuona yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwachie ya Umar, mwachie huyo. Udnu ya Umar, karibia, kurubia ewe Umar, njoo karibu. Fadana, akakurubia. Waqala an'imu sabaha, akasema asubuhi njema, akasalimia hivyo, an'imu sabaha, asubuhi njema. Ndivyo Waarabu walikuwa wakisalimiana, an'im sabaha, an'im masaa, kama ilivyo kawaida katika baadhi ya makabila na mila na tamaduni. Wengine wanasalimiana hivi. Akutana na mtu Muislamu pengine Muislamu, habari yako bwana, habari asubuhi, hakuna cha salamu, hakuna chochote, wanafuata mila na utamaduni. Sasa na yule alipokuja akaona kwamba ni zile zile mila za Kiquraish, ambia ni'imu sabah, habari asubuhi njema au habari za asubuhi. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, qad abdalana Allahu tahiyatan, hakika ametubadilishia sisi Allah maamkizi khairan, yaliyokuwa bora, min tahiyatika, kuliko maamkizi yako. Wa hiya salam, nayo ni assalam. Kwa hiyo assalam si maamkizi ya Kiarabu, ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaykum, maamkizi ya Kiarabu hayo, la, ni ya Kiislamu. Waarabu walikuwa na maamkizi yao tangu hapo zamani. Ulipokuja Uislamu ukayafutilia mbali yale, yani musabaha ani'mu masaa, yani assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thumma qala, kisha akasema, ma jaa bika ya Umair, ni lipi lilokuleta wewe Umair? Umekuja hapa Madina umefuata nini? Ma jaa bika ya Umair, ni lipi lilokuleta wewe Umair? Qala ji'tu lihadha al-asir, akasema nimekuja kwa ajili ya mateka huyu, alladhi fi aidikum, ambaye yuko katika mikono yenu. Yani kwa maana alifanya amekuja kwa ajili ya kumfuata mwanawe Wahab ibn Umair al-Jumahi. Faahsinu fihi, Mfanyieni ihsani, mfanyieni wema, tendeni wema ndani yake. Fa ahsinu fihi, tendeni wema ndani yake. Faqala fama balu sayf, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni ipi hali ya huu upanga? Na huu upanga nao uliochukua kwa namna hii ni wa nini huu? Qala qabbahaha Allahu min suyufin, akasema azifanye mbaya Allah hizo panga, yani akaukebehi ule upanga wake kama vile haumuhusu. Qabbahaha Allah, aukebehi aufanye mbaya Allah upanga huu, min suyufi, katika panga. Wa hal aghnat anna shay'a, je, umetutosheleza sisi kwa kitu chochote? Si ndio ulituangamiza siku ya Badri huu? Haukutusaidia, haukutunufaisha kitu. Fahal aghnat anna shay'a wa hal aghnat anna shay'a, je, umetutosheleza sisi, umetusaidia sisi kwa kitu chochote? Kama vile usema upanga bwana una taabu sana, upanga mbaya kabisa huu, sio umeuchukua wewe umekuja nao, wa nini huu? Faqala sallallahu alayhi wasallam, qala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, usduqni, niambie kweli, malladhi jita lahu, ni jambo gani ambalo umekuja kwa ajili yake? Usduqni, niambie kweli, sema ukweli. Malladhi jita lahu, ni jambo gani ambalo umekuja kwa ajili yake? Qala ma jitu illa lidhalik, akasema sikuja isipokuwa kwa jambo hilo tu. Qala alayhi salatu wassalam, kalla, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, hapana, sivyo hivyo. Kalla, hapana, sivyo hivyo. Bal qa'adta anta wa Safwan fil hijr, lakini ulikaa wewe na Safwan katika hijri Ismail, pale kwenye Al-Kaaba, kwenye hijri Ismail ulikaa wewe na Safwan. Wa qultuma kaita wa kait, na mkasema hivi na hivi, mkapanga nyinyi njama. Yani Mtume swalla salam akamwelezea mazungumzo yote waliokuwa wamekaa na njama zao walizozipanga pale. Si usema wewe sijui una madeni, si watoto, kwa hiyo ulikuwa hivi utamuua Muhammad, si wewe ulisema hivyo? Fa aslama Umair, akasilimu Umair. Waqal kunna nukadhibuka bima ta'ti bihi min khabari as-samaa, akasema tulikuwa sisi tunakukadhibisha wewe kwa yale unayotueletea sisi katika habari za mbinguni. Wama yanzilu alayka min alwahi, na kile ambacho kinashuka juu yako katika wahi. Wa hadha amrun, na jambo hili ambalo wewe unalielezea. Wa hadha amrun, na jambo hili lam yahdurhu illa ana wa Safwan, hakulihudhuria isipokuwa mimi na Safwan. Na hakuna simu, labda pengine alipiga simu Safwan au alituma message atakuja huyo jamaa na hivi na hivi, hakuna pia. Sasa wewe umejuaje? Kuonyesha kwamba wewe ni mkweli, ni mtume wewe. Faqala alayhi salatu wassalam, faqihu akhakum fi dini, mfundisheni ndugu yenu katika dini yake. Wa aqri'uhu alquran, katika mambo ya mwanzo kabisa, na msomesheni Quran. Sio kusilimu tu tayari ushashika maiki tu kuzungumza. Soma. Baada ya kusilimu utakiwa usome kwanza, uijue Quran. Maana kuna mtu akiwa, kwa sababu huko alipokuwa pengine kwenye Ukristo alikuwa ni pasta huko, alikuwa ni mhubiri huko, basi aona kwamba ukishageuka tu ukija huku ile Injili na Taurati ishabadilika imekuwa Qur'ani sasa wa shekhe sasa na wa khatibu. Itawezekana vipi? Unatakiwa usome dini yako uijue, mpaka utaalamike, alafu ndio ulinganie. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo mfundisheni ndugu yenu dini yake na msomesheni Qur'an. Waatliqu asirahu, na mwacheni huru teka lake, mateka wake. Faada Umair ila Makkah wa adhhara islamah, akarudi Umairi Makka na akaudhihirisha Uislamu wake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tatosha.